Hope you are doing good. I'm Totoz, the only Totoz in Eastern and Central Africa. I just want to clear the air about the issue of abduction, which went viral, TikTok, Facebook, and all WhatsApp group. I'm very healthy, doing fine. I was held up somewhere with my personal issue.
Naam, karibu sana kwenye Van TV Media. Of course, this is the favorite channel ambayo inakupatia ombea udaku unaotendeka nchini na nchi za ughaibuni. Cha muhimu tu niweze kusubscribe kwenye channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kuweza kutufuatilia kwa chochote ambacho tutakuwa tuna post kwenye mitandao yetu. Naam, kuna taarifa tuliweza kupost pale Totoz anayejulikana kama Esther Muthoni kupotea pale. Aliweza kutrend sana kwenye mitandao ya TikTok na Facebook page kuwa ameweza kuwa abducted na kupotea. So kumekuwa na wengi sana wakiweza kuulizia kuhusu huyu mwanadada. Je, huyu mwanadada yuko wapi? Je, huyu mwanadada ni nani aliweza kumteka? Je, huyu mwanadada kama ni polisi aliweza kumteka waweze kusema kuwa je, ameweza kufanya lipi ndiposa waweze kumkamata. Kama unavyokumbuka huyu mwanadada aliweza kulinkiwa na ile matendo yaliyofanyika hapa Mombasa ya Bruce Tower 001 kuwa kulawitiwa pale, ndiposa wengi wanasema kuwa labda ni hilo jambo tu ambalo linaweza kuwa limemfanya yeye kuweza kutoroka ili hiyo kesi aweze kuitorokea mbali. So huyu mwanadada baada ya kimya kirefu ameweza ku come up na kuweza kuelezea je, yeye alikuwa amenenda wapi, yeye alikuwa amejificha wapi muda huo wote, wakati ambapo alikuwa anatafuta na wenzake ama na marafiki zake ama na mashabiki wake kwenye mitandao. Ameweza kusema alikuwa ameenda kutembea na mbaba, kama tunaweza kuona pale kwenye mtandao pale, rafiki yake mkubwa anayejulikana kama Amal ameweza kuandika pale, huyo mwanadada alikuwa ameenda kutembea kiasi na mpenzi ama na mbabas wake, na ameweza kufichua na kusema yeye mahali alikuwa ameelekea, na hii ndivyo aliweza kusema, na pia story yote kuhusu huyo mwanadada hii ndio hii hapa.
Oe, mi leo navaa noma leo. Noma niona, navaa noma leo. Oe, kama tutafuta mtu uwe, mnatutafuta mtumalize mazee. Mahali Totoz yuko, mazee. Mazee narudia. Release Totoz. Kama ni wauni, mmemfuata Totoz, mmemfanya kitu kibaya. Mombasa kutakalika. Na mimi si pia mnanitafuta. Munifanye vile mnataka kunifanya. Nimesema Mombasa kutakalika. Murelease Totoz mahali yuko. Labda awe katika mikono ya polisi, tena mikono ya polisi tuambiwe amefanya nini. That's what we want to know. Hiyo ndio kitu nataka kujua. Mumeona it's about to go down. Na sasa mnaanza kutesa watoto wa watu. You won't intimidate bloggers in this Mombasa anymore. Tumechoka. Na natoka hivi na tumbo yangu and I don't care. I'm going out with my stomach. This one. Na sijali. Hamutatumia watu wa Mombasa. Kwa mamangu mmeenda mkiharibu haribu. Sasa mmekuona mumpoteze Totoz. Hey! Chineke. Hey, wewe. Wewe. Tunawapa time. Ifike saa 9. Ifike saa 9 tusione Totoz. Ifike saa 9 na sijali lolote. Ifike saa 9 nisione Totoz. Hii Mombasa. Hii Mombasa tutamwaika sote hapa. Tutavua paka machupi. Mtasema mnatutakia nini? Kwa mamangu kule mmemthreaten, sina amani. Si ndio? Kwa mama mmemthreaten mamangu. Sasa nyinyi. Hey! My dear.
Hi guys, hope you're doing good. I'm Totoz, the only Totoz in Eastern and Central Africa. I just want to clear the air about the issue of abduction, which went viral, TikTok, Facebook, and all WhatsApp group. I'm very healthy, doing fine. I was held up somewhere with my personal issue. Amal, now you can take the video, post to your TikTok account, sababu unasema wewe ndio unasumbuliwa sana. Issue about abduction sio rahisi. I'm a woman but very tough. Waulizeni wale jamaa wa Nairobi. Hunibebi kirahisi. If someone has issue with me, kindly report to police station. I will avail myself. I'm not afraid of police. Those are also human beings. Ni kujieleza tu na mambo yakuwe sawa. Lakini kama mtu anafikiri mimi anaweza nitisha, I'm not afraid of anyone.
Nashukuru Mungu anasaidia and I don't take it for granted kwa wale mafans wangu. Nikipotea kidogo roho zinawadunda. Mjue nawapenda sana na wajali na tuzidi kushirikiana, umoja wetu ndio unaoumiza roho zao.